As the saying goes, leaders should lead by example. Kwa hivyo kama viongozi wanasimama na kuchochea fitina kwa jinsia moja, mimi basi naona hii ndio haswa imechangia hata wanaume kule mashinani kudharau wanawake, kwa sababu pia wanaona viongozi wanadharau wanawake, na ndio imechangia sana femicide. Na hii ndio tumesimama na kukashifu, ndio tumesimama na kupinga kabisa, na hatutaruhusu na hatutakubali kiongozi awaye yote asimame na kutusi wanawake, asimame na tusi viongozi wenzake. Na kama tunavyojua, hao viongozi wanaotusi gavana Wavinya wamechaguliwa pia kwa chama cha Wiper. Kiongozi wetu wa chama cha Wiper tunajua vizuri kwamba ni kiongozi wa amani, hapendi kutusi, na tunajua chama ya Wiper ni yetu. Ama wamama mnasemaje? Si Wiper ni yetu? Kwa hivyo tungemsihi our sixth president expel viongozi kama hao kutoka kwa chama cha Wiper, kwa maana maadili ya Wiper haikubaliani na matamshi yao na mazungumzo yao. Pia tungependa kutoa onyo kwa Hassan Omar mwenye tuliona juzi anatusi party leader wa Wiper. Kalonzo ni wetu na tunampenda na tunamheshimu. Kuhusisha Kalonzo na ushirikina sisi hatutakubali, maana hakuna siku moja tumewahi sikia akiongea mambo ya kishirikina ama akitusi mtu. Wewe Hassan Omar, kama wewe ni mshirikina, peleka ushirikina wako huko na hao wanaume wengine ambao wanatusi viongozi wenzao. Tunasema hivi, Machakos niheshimiwe na ijulikane kwamba kuna kiongozi, kuna sitting governor, na kama ni siasa, tupige siasa kulingana kuuza sera, sio ati ni matusi. Uza sera na mwingine auze sera, na kama ni performance, sasa hiyo ndio tunaweza kuongelelea, sio mambo na kutusi mtu, sio mambo na kusema ati kuna nini na nini. Wewe na wafuasi wako ambao umezoea, si mara moja ama mara mbili, tumewaona mkidharau na mkitusi Wavinya Ndeti, na hajawahi simama hata kuwajibu. Lakini sisi tupo kama wamama wa Machakos kumtetea na kuwanyoosha, ndio muweze kukubali na kuheshimu wanawake viongozi.